Wananihakikishia kwamba tutampa kura Mama Samia. Tunyoshe mkono juu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Leo tunakuja mbele zenu tukipiga magoti, tukiwaomba wana Kalembo wote na wana Ileje kwa ujumla wetu, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni uchaguzi mkuu wa Tanzania, wote tutoke majumbani tuende kwenye vituo vya kupigia kura tukampigie kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Heshima aliyotupa, kazi alizotufanyia, yeye hana anachotudai sisi zaidi ya kura. Sisi tumemkubali, amefanya kazi, lakini tunahitaji sisi tumlipe kura tu, kuamka na kwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji kura za heshima, anahitaji kura za kishindo. Kwa hiyo kama tumejiandikisha watu pengine 70,000, lazima tukampigie wote 70,000. Tunajua atashinda, lakini kwa kura ngapi? Ileje hatujawahi kumwangusha. Niwaombe wana Kalembo, wana Ileje, tujitokeze tukampigie mama huyu jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye leo kama mnanipa mimi sifa kwamba nimefanya kazi kubwa, nimekuwa tingatinga, milima inaogopa, inaogopa kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa anaachia hiyo fedha ili milima hiyo iondoke, na bado anaendelea kuachia hizo fedha. Alisema umeitendea haki Ileje, akiamini fedha alikuwa anazitoa, na kama fedha alikuwa anatoa, manake ataendelea kutoa kupitia kijana wenu ambaye naongea hapa, Godfrey Kasekenya Msonda. Kwangu, kwa heshima aliyonipa, niwaombe wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, heshima ambayo mtakuwa mmenipa ni kumpa kura zote za ndio, lakini kujitokeza wote tukampigie kura huyu ambaye tunasema Kasekenya amefanya, lakini mimi nasema Mama Samia amesababisha mimi niweze kufanya. Bila yeye kusababisha hayo yasingeweza kufanyika, na nina hakika ataendelea kusababisha. Kwamba wale ambao wananihakikishia tarehe 29 Oktoba watakwenda kutiki kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais kupita Chama cha Mapinduzi, wanyoshe mikono juu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kalembo oye! Kutiki Oktoba oye! Kutiki Oktoba oye! Wataweza? Hata wakitukana, hata wakiungana, CCM oye! Naomba kama haya yawe ndio makubaliano yetu wana Kalembo, ili tupate maendeleo. Hatuna namna ya kumpa kura zote za kishindo na za heshima Mheshimiwa Rais. La pili, kwa heshima kabisa na unyenyekevu, mimi ni mwanenu, mimi ni mtoto wenu, wengine tumekuwa nao, wengine wametulea, lakini hapa ndo nyumbani, niko viwanja vya nyumbani. Kwa unendika yuwa kipano, ndika kipano. Ndiye mtamenye. Mumenye kuliko une. Ninachoweza kusema tu kwa heshima, Wana Kalembo, wana Ibandi, wana Kabale, wana Mbangala na vitongoji vyenu vyote, kwa heshima ninaomba unapokwenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tumeshakubaliana, basi utakapoona unapiga kura za wabunge, kuna mtu nasikia naye kachukua fomu, mimi simfahamu. Kura zote ziende kwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe. Kama Kasekenya manake maendeleo, na maendeleo manake Kasekenya, manake ukitiki kwa Kasekenya umetiki maendeleo. Usipoenda kwenye kupiga kura manake umekataa maendeleo. Kata ili isimame na kata ili iheshimike, ni lazima tuwe na mafiga matatu. Rais awe wa Chama cha Mapinduzi, mbunge awe wa Chama cha Mapinduzi, diwani awe wa Chama cha Mapinduzi. Kalembo hatuna mpinzani, na katika wilaya ya Ileje naamini nadhani ni kata tatu ambazo zimesimamisha wapinzani, lakini katiba ilivyo kwa sasa ni lazima tuende tukapige kura ya ndio. Mimi natoka Kalembo, itakuwa pia ni fedheha kuona kuna kura inasema hapana. Niombe wana Kalembo, mnipe heshima, muipe heshima Kalembo. Kura zote za ndio ziende kwa Mheshimiwa Songa, ziende kwa Mheshimiwa Songa. Na Songa, Songa oye! Hawa viongozi walioko hapa leo hatugombani ndani ya chama. Leo ushindi wa Songa si ushindi wa Songa, ushindi wa kwangu si ushindi wangu, ushindi wa Samia si ushindi wa Samia. Unasema huo ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata walioshindana na Songa wamekuja kumnadi. Waliokuwa wanatafuta nafasi ndani ya chama wameniombea kura na waendelea kuniombea kura. Lakini hata wale waliokuwa wafuasi wa watu wengine wameendelea kuniombea kura, kwa sababu tunachotafuta sasa ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Mimi nina hakika tutakuwa na baraza la madiwani lililo imara. Tunachoweza kuahidi Wanakalembo, tuna mambo mengi machache ambayo hatujayafanya. Nataka niwaahidi tutajitahidi kwa kadiri ya uwezo kuunganisha vijiji vyetu, kati ya kijiji na kijiji. Tutajitahidi kuboresha shule zetu zote, zile za msingi na zile za sekondari. Tutahakikisha tunasimamia kituo cha afya ambacho kimeanza kinakamilika. Tutahakikisha tunaboresha zahanati zetu zote. Na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ni kwamba nguvu kubwa katika hii miaka mitano ni kupeleka miundombinu ya vijijini ili wananchi kutoka kwenye maeneo yako ya vijiji kwenda kwenye barabara kuu waweze kusafirisha mazao kwa urahisi, waweze kufikia huduma kwa urahisi. Lakini swala lingine ambalo tumesema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata mikopo iliyo na riba rahisi, lakini kurahisisha kuwawezesha kupata hiyo mikopo. Ni kuhakikisha pia kwamba tunaweka mazingira rafiki ya kuweka viwanda vidogo vidogo ambavyo leo tuna maji, tuna umeme, Tuna mawasiliano, lakini kuhakikisha kwamba vitongoji vyote ambavyo havina umeme vinapatiwa umeme katika miaka hii mitano. Vijiji ambavyo havijafikiwa na maji vinapata maji. Vijiji ambavyo havijakuwa na mawasiliano kwa maana ya mitandao inapata hiyo miundombinu ya mitandao. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ilani yake imejipanga kuhakikisha kwamba sasa hivi ni kupeleka huduma kwa wananchi. Na habari njema kwa wenzetu watumishi na hasa walimu, kama mmesoma vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika awamu hii ya miaka mitano 2025 2030, imeelezwa kwenye ilani kwamba kubwa litakuwa ni kuhakikisha kuboresha maslahi ya walimu, kujenga nyumba za walimu, kujenga mabweni ili kuwaboreshea maisha na kuhakikisha kwamba elimu yetu inapanda. Kwenye ilani niwakumbushe mambo, tuna mambo makubwa mawili. Ilani inasema kukamilisha barabara kwa kiwango cha lami kutoka Isongole kuja Ilulu, Chabu, Bupigu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi hadi Ndembo na kuanza kukamilisha kipande cha kutoka Ndembo, Ikinga, London hadi Kasumulu. Tunaunganisha hiyo barabara yote kwa kiwango cha lami. Lakini pia ilani imesema, ilani kama mtu anasoma ama kwenye miradi mikubwa ya kitaifa namba 125, kama mtu ana kitabu ambacho kimetoa namba 125, tumepata bahati kwamba barabara yetu ya Ibungu, Kalembo, Katengele, Sange, Ikandana, Luswisi, Makoga imeingizwa kwenye mpango wa kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunaamini kuna hatua tutaipiga, na sasa hivi tunachoongea iko inafanyiwa usanifu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpa Mheshimiwa diwani kura, Mheshimiwa Msongwe kura, lakini Mheshimiwa Samia tumpe kura zote za ndio. Nilimtambulisha mke wangu, naomba naye basi aje hapa. Awala mke mwina mutawa. Akina mama moto moto. Akina mama jeshi kubwa. Naomba dakika moja uweze kuisalimia hadhara hii. Karibu.
Asante. CCM hoye! Dr. Samia Suluhu hoye! Akina mama hoye! Mwe mwagona. Mwagenda ndaga. Ndaga ni mbombo shoshi mkuomba. Jamani, tunaomba tarehe 29 mwezi wa 10 kwa mshikamano huu huu mlio nao wana Kalembo, tuwai mapema tumpigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan, Msongwe na madiwani wote. Tuwapigie kura. Kalembo hoye! Nashukuru sana jamani.
Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Mitano tena Tekenya, tano tena, mitano tena kwa Tekenya, mitano tena, mitano tena baba, mitano tena, mitano tena kwa Wakati Kalembo kwanza jiandaa. Chini, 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 chini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Alafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.